Wakizungumza katika Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Mji wa Njombe, madiwani wa halmashauri hiyo wamesema kuwa sasa kumekuwa na mkanganyiko mkubwa juu ya zuio la wazazi kuchangia fedha kwa ajili ya madawati na kauli ya mkuu wa wilaya iliyowataka wazazi kuwapeleka watoto kuingia kidato cha kwanza wakiwa na sare za shule ya msingi.
Leo zipo shughuli zinazofanywa na wazazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nenda kwenye shule yoyote, labda kwenye kata nyingine. Kuna wazazi wanachangia maji, wazazi wanachangia ulinzi, wazazi wanachangia umeme. Leo unapozuia hivi, tafsiri yake ni nini? Sio sera ya Chama cha Mapinduzi. Nenda kasome ilani ya CCM, kasome ya uchaguzi mwaka 2000. Hakuna mahali inapozungumzia ukurasa 89. Ukurasa, nenda mahali inapozungumzia habari ya elimu bure. Hakuna mahali elimu bure. Leo nifikiria, mimi kwanza nazungumza ndugu zangu. Tumejenga madarasa. Tulitegemea serikali kuu tuletee madawati. Hakuna madawati. Mpaka sasa hakuna madawati. Kwenye kata yangu Mji Mwema pale nina watoto 390. Wanakaa dawati moja watoto wawili. Ninasema hivi, yale madarasa ambayo yameisha pale. Walai na hapa mwenyekiti. Kwa msimamo huu mnayotuambia kwamba tusichangishe wazazi. Sasa sijui mtoto ambaye amefaulu Mji Mwema, amefaulu pale Mpesi, sijui nani amletea. Na huo muda wa kwenda kupitisha kwa wananchi leo, akuchangia mtoto wake ambaye hasomi pale. Hivi nani atakayekubali? Tumejenga madarasa kwa ajili ya nini? Ndivyo tufike mahali tukubaliane. Tusiogope hapa, tutachekwa sisi. Leo mmepeka watoto wao sekondari. Mmepeka Wemba sekondari goli. Kuna vitanda? Jamani, kuna vitanda huko? Mnategemea nini? Sasa huyu mzazi mwenye mtoto wake anayempeleka Wemba, anayempeleka Gogo, amnunulie nani godoro? Amnunulie nani kitanda?
Kiongea mwenyekiti mwishoni hapa anapotoka mkuu wa wilaya, na mimi niunge mkono. Embu akae na mamlaka zake. Akae na mamlaka zake, akae na watendaji wake, waone wanaliwekaje hili. Limeshaleta mkanganyiko mkubwa huko vijijini. Sisi kwa mfano kwenye kata yangu kuna michango ambayo itakuwa ianze mwezi wa pili kwa sababu ya jiografia ya uchumi wa kule. Viazi vinaanza kutoka mwezi wa pili. Kwa hiyo michango yetu kule inaanza mwezi wa pili automatically. Sasa wanaposikia hayo ndio wanasema sasa hatuwezi kuendelea.
Edwin Mwanzinga ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mji wa Njombe.
Natamka hakuna fedha hapa halmashauri. Sisi kazi yetu vijisenti vidogo tunawasapoti. Hiyo tutaendelea kutoa sapoti waheshimiwa. Lakini rais hajazuia michango ya makubaliano, hajazuia. Hajazuia. Mmekubaliana kwamba madawati hapa kushoto yako pungufu, tutapateje madawati? Bwana hapa tufanye hivi. Na wazazi wenyewe. Hakuna mzazi anayekubali mtoto wake alale chini. Iweje wataalamu wetu mtulazimishe watoto walale chini? Na sisi wazazi hatutaki watoto wetu walale chini. Tuko tayari kuchangia kwa sababu mtoto haendi na kitanda fule. Anaweza kaambiwa 15,000 ya kitanda. Hakuna kitanda cha 15,000.
Awali, mkuu wa wilaya ya Njombe Ruth Msafiri akitoa salamu za serikali katika baraza hilo amesema kuwa ni marufuku kwa halmashauri yoyote iliyoko katika wilaya yake kumchangisha mzazi fedha za madawati au kumzuia mtoto kujiunga na kidato cha kwanza kwa kigezo cha kutokuwa na sare za shule husika.
Kwa hiyo hakuna ruhusa ya mzazi kuchangishwa dawati wala peke yake kuambiwa achangie darasa. Atachangia kwenye jamii na atakuta darasa limejengwa kama wengine. Taarifa zitatolewa kwenye mikutano yao ya wananchi wote, na wakishakubaliana mle mchango utapita kila nyumba ama kila mtu kwa jinsi watakavyokuwa wamekubaliana, naye atachanga sawa sawa na wenzake. Haimaanishi mzazi achangi, lakini atachanga sawa sawa na wenzake. Kama ni 10,000 ni 10,000 wote. Sio mwenye mtoto na amekuja ameandikiwa kwenye cheti, kwa maana kwamba inamwandama mtoto anapopelekwa shule apelekwe na zile hela ziko mkononi ama ameshazilipia mahali alipoelekezwa. Hiyo haikubaliki. Na kikao chochote kitakachokaa kulirasimisha hilo nabatilisha maamuzi yake kabla hata hajakuwepo. Wale waliokushayaweka nishabatilisha, na kama kuna wengine nawaza nayabatilisha mapema. Na watendaji watakaosimama katika vikao hivyo kuyasimamia hayo na kuyatekeleza, vyeo vyao navyo navipeleka mkurugenzi akavifuta viondoe, kwa sababu wanashindwa kujua wako pale kwa jambo gani.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.